Leo kama ilivyokuwa jana, tulitafakari kwamba jana tulijifunza jinsi ambavyo mtu anaweza akafanikiwa, lakini akimsahau Bwana anashuka, anaanguka. Alikuwepo mtu wa Mungu ambaye mwanzoni alimtegemea Bwana, anaitwa Asa. Alimtegemea Bwana akafanikiwa, akashinda, watu wakamwogopa, majeshi elfu elfu yakaanguka mbele zake. Lakini alipofanikiwa, alipokuwa mkubwa, akawa mzoefu, maisha yanaenda. Jana inakuwa kama leo, leo inakuwa kama juzi, siku zinaenda kawaida, yaani kila kitu anachofanya kinaenda. Akafika mahali akazoea maisha, akamsahau Bwana, akatafuta marafiki. Na ukisoma pale, jambo la ajabu sana, alitoa fedha ya kanisa kwenda kuhonga, kutoa rushwa, ili ya kwamba wafalme majirani wamsaidie katika vita, yaani ili atengeneze mahusiano mazuri na wenzake. Alitumia fedha ambayo ilikuwa ni takatifu. Wakati mwingine tunazoea maisha kiasi ambacho hata fedha ambayo iliwekwa wakfu na Bwana, zaka ambayo tungetakiwa tuipeleke kanisani ifanye kazi ya Mungu, inalipa ada. Zaka ambayo ilikuwa Mungu atukuzwe na ikafanye kazi yake, inapelekwa hospitalini kuwalipa madaktari kwa ajili ya afya zetu. Sadaka ambazo tungezitoa kwenye makambi labda zingefanya kazi fulani takatifu ya Bwana, tunasema hapana, tuzitumie kwa mbinu zetu za kibinadamu ili tufaulu. Lakini jambo la kusikitisha na la kuogofya ni kwamba tunapotumia akili zetu na mbinu za kibinadamu kutatua matatizo yetu, eti kwa sababu tunadhani tunaweza, eti kwa sababu tunadhani tuna uzoefu, tunadhani kwamba haya yako ndani ya uwezo wa kibinadamu, sayansi inatosha, elimu tulionayo inatosha, fedha tulizonazo zinatosha, wala hamna haja sana ya kuomba, hamna haja sana ya kufunga, yako ndani ya uwezo wa kibinadamu. Hapo ndipo tunakoroga na baadaye linapasuka. Na atia moyo akina baba, na atia moyo akina mama, tumtegemee Bwana, tumfanye ndiye tumaini letu. Yaani ukiamka mwambie Mungu asante, alafu jikabidhi kwake, nenda ukafanye kazi na utafanikiwa. Leo natamani tuangalie katika kitabu cha Ezekiel kumsubiri Bwana wakati mgumu, kumsubiri Yesu wakati mgumu, wakati mbaya, wakati wa matatizo, ndio kichwa cha somo cha siku ya leo. Tulisema nitakwenda nikimsubiri nani? Yesu. Lakini kuna kumsubiri Yesu nyakati mbaya, nyakati ngumu, nyakati ambazo sio rahisi kusimama kama Mkristo, sio rahisi kuwa Mkristo wakati kama huo.
Kwa hiyo hata katika nyakati ngumu, nyakati ambazo hazifai, tuonyeshe kumsubiri Yesu Kristo. Tutaenda tusome katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Ezekieli 37.
Neno la Bwana linasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Anaposema mkono wa Bwana, Ezekieli anaposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, ana maana kwamba kulikuwa na nguvu za Mungu juu yake. Na mkono wa Bwana unamaanisha utawala, unamaanisha mamlaka, unamaanisha milki, unamaanisha maelekezo ama sauti ya Bwana. Pale mahali alipo alikuwa anajihisi mzigo, anajihisi kwamba kuna kitu ambacho, kuna msukumo, kuna mzigo, kuna sauti, kuna maelekezo yako juu ya kichwa chake. Sema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekiel, hapo ambapo Bwana alimwambia maneno yafuatayo: akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Yaani Bwana akamchukua, akamwelekeza, Roho Mtakatifu akamwelekeza Ezekiel mpaka akafika katika bonde ambalo hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa.
Laiti mkono wa Bwana ungempeleka mahali ambapo kuna watu. Laiti mkono wa Bwana ungempeleka mahali ambapo panafanyika biashara. Laiti mkono wa Bwana ungelimpeleka mahali ambapo watu wanalima na wanavuna, watu wanafanya kazi na kuna pesa, kuna dhahabu.
Nikaona kaburi lingine linawashwa taa, limetengenezewa na sola, taa zinawaka pale, watu wanajifariji, wanajipa matumaini. Ezekiel alifika kwenye bonde ambalo limejaa mifupa tu, watu waliouawa, watu waliokufa, lakini sio kifo cha asili, walifaa kuuawa. Mifupa hii anasema inawakilisha taifa, taifa la Israeli, watu wa Mungu, lakini mifupa hiyo inawakilisha hali ya kiroho ya watakatifu wa Bwana leo. Wakilisha kanisa la siku za mwisho, kanisa la Wakristo wanaotazamia kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, kanisa la Waadventista wanaotazamia Yesu atashuka angani. Hali yake ikoje? Hiyo hali ya watu wanaosema nitakwenda nikimsubiri Yesu inafananaje? Watazame wazee leo, watazame akina mama leo, watazame vijana wa sasa, watazame mabinti wa leo, watazame watoto wa kizazi kipya. Ezekiel anapowatazama anaona ni mifupa mikavu ambayo haina matumaini. Leo kama wewe ni kiongozi wa kanisa, kama wewe ni mzee wa kanisa, ukitazama washiriki wako unaongoza wanafananaje? Unatazama unaona washiriki wakavu, unatazama unaona washiriki ambao hata usikivu hawana, wamechoka, wakija kanisani wana stress, wamechoka, wakija kanisani hawana ushirikiano. Mifupa haishirikiani, mifupa inasengenyana, mifupa inachukiana, mifupa inapingana, mifupa ina ubishi, mifupa haitaki kuelewa. Ezekiel anapolitazama kanisa la leo, anapowatazama watu wazima ambao wamekaa kwenye dini miaka mingi, wamekaa muda mrefu, hawana haja ya kutubu, hawana haja ya kubadilika, wamekaa kanisani miaka mingi, hawana mabadiliko na hawawezi kuelewa. Anasikitika, anawaza, anasikitika, anaogopa, anatazama bonde lisilokuwa na matumaini. Inawezekana kanisa la leo linaonekana kanisa ambalo limepoteza mwelekeo. Yawezekana vijana wa leo wanaonekana vijana ambao wameharibikiwa, hawana matumaini. Ukiwatazama wewe ni mzazi, unaangalia kwamba vijana ndio watakaonisaidia baadaye, hawa ndio vijana watakaonilea nikiwa mzee, hawa ndio mabinti tunawategemea ambao wataolewa na vijana wetu hawa. Wazee wanapotazama vijana, wanapotazama watoto wao, wanakosa matumaini. Viongozi wa kanisa wanapoangalia washiriki wanakosa matumaini, wanawaza hivi kweli kanisa la kesho litakuwaje? Litaonekanaje? Kawa anazungumza na watu fulani ikisema, Paulo aliwahi kusema akiwaambia Wakorinto, anawaambia ni jambo la ajabu nalolisikia nami nusu na sadiki. Yaani ameshindwa kuamini kikamilifu, lakini pia ameshindwa kupuuzia habari anazopewa za Wakorinto, kanisa ambalo alilihubiri, watu ambao waliacha vyote na kumfuata Kristo. Paulo anapotazama anasikia, anashindwa kuamini, lakini bado anashindwa kukataa. Hata leo ziko habari katika kanisa ambazo ukizisikiliza unaweza ukaamini ama ukashindwa kuamini. Anasema nimesikia zinaa, uasherati ukitajwa kwenu katika hali ambayo hata kwa mataifa, yani imezidi hata ya mataifa. Paulo anasema nami nusu na sadiki. Yani unajua kuna habari zinaweza zikasemwa na ukiangalia hivi zinafanya nini?
Zinafanana fanana. Yaani mtu anasemwa lakini na wewe ukimwangalia anafanana fanana, kwamba inawezekana, lakini yanayosemwa ni kweli kwamba kuna ushirikina kanisani, lakini ikiangalia inawezekana ni kweli. Paulo anasema nusu na sadiki, ina maana nusu anashindwa kuamini, lakini nusu anaamini kwamba kanisani kuna wazinzi kuliko kule duniani. Jambo la kusikitisha, unapolitazama kanisa la leo, ukatazama vijana wa leo, unajua kuna wakati naanza nasema inawezekana. Kwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, ananiambia inawezekana kinachofanya uzinzi katika Ukristo, katika kanisa uonekane zaidi. Jambo la kwanza, inawezekana kweli ni kwa sababu wao wanaonekana zaidi. Yaani wao wanasema ni kuku mweupe. Kuku mweupe akikosea anafanya nini? Anaonekana. Huenda hata kwa duniani kuna zinaa. Lakini jambo la pili, inawezekana kwa sababu hawa watu wanajua kwamba wanachofanya ni kibaya, wanafanya kwa siri. Na wanaofanya kwa siri wanafanya zaidi kuliko wale wanaofanya kwa wazi. Maana wanaofanya kwa wazi, kwanza anafanya akijulikana kabisa huyu yuko na fulani, ni wapenzi. Na yule anakuwa na wivu kwa mwenzake. Kwa hiyo huwezi kukawa na watatu wanne anakuangalia kwa macho, lazima atakuletea shida. Lakini kwa wanaambiana usiseme, iwe siri, watu wasijue. Watu wasijue kwa huyu, lakini mpaka na huyu mwenzake. Yaani wako ni marafiki wawili, lakini anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na yule, wote wanafanya ni siri na wako pale. Maana wanajua wanachofanya ni dhambi, kwa hiyo wanafanya kwa siri, lakini haiwezi ikabaki kwa siri. Lazima dhambi, kama Biblia inavyosema, ni mimba, lazima iongezeke, haiendi ndani, inatoka nje, itajulikana tu, na mwisho harufu inakuwa mbaya
ndani ya kanisa kuliko nje ya kanisa. Yeremia, Ezekiel anapolitazama kanisa anasema kweli laweza kuishi hili,
laweza kuokolewa. Vijana hawa wanaweza kaenda mbinguni, wanaweza kafaa. Tunaweza tukapata wachungaji kweli, tunaweza tukapata wazee wa kanisa, tunaweza tukapata mashemasi. Je, kesho tuna kanisa? Alipotazama umbea uliokithiri kanisani, akaangalia akasema, wapi naweza kupata mama mwaminifu ambaye nikiwa na shida, kama ni binti ana shida, anatamani aeleze mtu fulani tatizo lake, anaweza akawa salama, ikawa siri. Kweli naweza nikapata shemasi kanisani ambaye anaweza akatunza siri. Je, naweza nikapata mwanamume wa heshima kanisani ambaye anaweza kaenda kusaidia ndoa inayovunjika, akaongea nao, akawapatanisha, wakafaa? Je, naweza kumpata mzee kanisani ambaye akijua siri atanyamaza? Naweza kupata? Je, naweza kupata mwanamume ambaye anaweza kusimama akamvumilia mke wake hata kama ana kero, hata kama ana madhaifu, hata kama ni mgonjwa, akabaki naye bila kutoka nje ya ndoa? Naweza kupata? Je, naweza kupata mama ambaye atamvumilia mume wake na kukaa naye akijua ya kwamba yeye ni mama Mkristo, akamvumilia mume wake na kumheshimu na kuifanya familia yake iwe na heshima? Ezekiel analitazama kanisa la leo, anakuwa na mashaka, anakuwa na wasiwasi. Bwana anamuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel alijibu akasema, Bwana wajua wewe. Hali ya kanisa la leo, anayejua na mwenye majibu ni Mungu peke yake. Hali ya familia za leo, hali ya ndoa za Wakristo wa sasa, anayejua hatima yake, mwenye kujua namna ambavyo ndoa zinaweza zikasurvive ni Mungu mwenyewe. Hatima ya watoto wa leo, hatima ya vijana wa leo, ambaye anaweza akatoa jibu la kweli ni Mungu mwenyewe. Sauti ya Mungu ikamwambia, toa unabii. Toa unabii. Unajua Kutoa unabii sio jambo rahisi. Unasimama kwenye mifupa, halafu unaambia ninavyokuona wewe mfupa unaenda kuwa mtu, ninavyokuangalia wewe unaenda kusimama kuwa jeshi. Si jambo rahisi. Ilimpasa Ezekiel afanye kama Bwana alivyomwambia. Hapa najifunza kwamba mwanadamu pamoja na maombi, pamoja na kumtegemea Bwana, tuna sehemu ya kufanya kama vitendo vya imani. Haleluya! Ili ya kwamba kanisa libadilike, ili ya kwamba kanisa lisimame, wanahitajika wahubiri wenye imani, wanatakiwa viongozi wawe na imani, wawe na jasiri, wasimame katika kipindi cha sasa, wawaambie washiriki, inueni vichwa vyenu juu. Wanatakiwa kina baba wajasiri ambao watasimama katika familia zao na kusema maneno ya imani, kutoa unabii, familia zisimame. Wanatakiwa washiriki watakaotoka wakisema, nitakwenda nikimwamini Yesu, nikimtumaini Bwana, nikimsubiri kwa imani, na kazi itafufuka. Kazi ya injili itafufuka tena. Unapaswa usimame ukiwa na imani. Kanisa la leo linapaswa lisimame tena kwa imani katika ulimwengu uliooza. Maana ukiangalia dunia ya sasa, hali zilizopo duniani hazina matumaini. Ni Mungu peke yake ambaye ataleta tumaini katika dunia hii. Na wahakikishieni, viongozi watapambana kufanya mazungumzo ya kimataifa. Umoja wa Mataifa watakaa, nchi za madola zitakaa, nchi za Kiafrika zitakaa, lakini wakati wanakaa hapo hapo katika mazungumzo hayo hayo, migogoro inatokea. Watu watakaa, vyama vya siasa vitashawishiwa, vitashauriwa, viungane, vipatane, vielewane, lakini katika maongezi hayo hayo tofauti zitatokea, maugomvi yatatokea, fitina zitatokea, madhara yatatokea. Na nawaambia kwamba watu watajaribu kupatanisha, hata na dini zitajaribu kuungana na kutengeneza umoja wa makanisa kadhaa, umoja wa Kikristo, umoja sio wa nini, mpaka umoja wa dini zote, lakini bado mwanadamu hawezi kuleta suluhisho la tatizo liloikumba dunia leo. Hawezi. Hawezi. Ezekiel akamwambia Mungu, wewe ndio unajua. Hata leo tumaini letu kubwa ili ya kwamba dunia ibadilike, dunia iinuke, tunamsubiri Yesu. Haleluya. Tunamsubiri Yesu ambaye tarumbeta itakapolia, parapanda yake itakapolia, akisema maneno yake yataleta uhai, yataleta amani, yataleta haki, yataleta utulivu. Na tumeambiwa yeye ndiye mtawala ambaye utawala wake utakuwa utawala wa milele.
Amina.
Leo nahitaji niongee na mtu ambaye hali yake inaonyesha kama imekufa, ni mifupa mikavu. Biashara yako imekuwa mifupa mikavu, kazi yako ya ajira imekuwa mifupa mikavu. Ukitazama watu unaofanya nao kazi unatamani kuacha kwa sababu ya mfanyakazi mwenzako. Ukitazama ofisi unayoiongoza, ukitazama hali ya fedha, hali ya uchumi inakatisha tamaa. Unafanya kazi lakini huoni matumaini mbele. Na kutia moyo kwamba toa unabii na Bwana atafanya. Familia ambazo zimesambaratika, wazazi wanaoangalia watoto hawaoni matumaini, watoto wanaoangalia wazazi hawaoni matumaini. Yaani mtoto akimwangalia baba na mama hawaeleweki. Unajua mpaka saa zingine inakuwa ni mzigo kwa watoto. Mtoto anawaza niende nikaishi na baba au niende niishi na mama. Mama hamtaki baba, baba hamtaki mama, hawaelewani, hawapatani. Mtoto aende wapi? Hata na mimi nakuuliza, mtoto aende wapi? Mtoto anawaza nikimpenda baba, mama atanichukia. Nikimpenda mama, baba atanichukia. Na siku zote anawaza tu mwenzangu amepewa zaidi.
Mwenzangu amependelewa na mtoto anashindwa niende wapi. Dunia ina dhiki, dunia inaharibika, dunia inawayawaya, lakini nawatia moyo kwamba nenda katoe unabii, maana Bwana atatenda muujiza. Unabii ni vitendo vya imani dhidi ya tatizo, dhidi ya hali iliyoharibika, iliyoisha na kuoza. Bwana anasema fanya kwa imani. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kuhuisha kanisa lililokufa, washiriki waliolala, washiriki ambao hawaelewi, hawasikii. Bwana atawafufua tena. Bwana ataleta revival katika kanisa. Bwana ataleta uamsho na matengenezo. Bwana ataliamsha kanisa lililolala, linaloonekana kama mifupa mikavu. Bwana ataunganisha mshiriki na mshiriki. Haleluya! Watu watapatana tena, watu watapendana tena. Nyimbo za sifa zitasikika kwenye makanisa mara nyingine tena, maana Bwana amelijilia kanisa lake. Bwana anasema nitaleta uhai katika ndoa zilizovunjika. Bwana anasema nitaleta uhai kwa familia ambazo watoto wamepoteza matumaini. Bwana anatoa ahadi, anasema nitayafukua makaburi ya waliolala, waliouawa, nitayafukua tena. Kama umekufa kiroho na unalalamika ya kwamba kuna mtu aliyosababisha kifo chako, kama umekwama kiuchumi, kama umekwama katika kazi zako, kama ndoa yako imevunjika na unalalamika kuna mtu alihusika, kuna mtu alifanya, kuna mtu alisababisha, na kutia moyo, Bwana anasema ana mpango wa kufukua kaburi lako. Kaburi linawakilisha yule ambaye alishazikwa. Watu walisharidhika amekufa, walishaangalia mwili kwa mara ya mwisho, wakajiridhisha kwamba ni yeye amekufa, ameoza, kaburi lake limetitia, limeota majani, lakini Bwana anasema nitalifukua. Habari za kuja kwa Yesu mara ya pili zinanipatia matumaini. Habari za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili zinanifanya nichangamke, niwe na amani ya kwamba Yesu anakwenda kukomesha vita duniani. Mateso yatakoma, uasi utakoma, dhambi itakoma, mambo mabaya yataangamia na mazuri yatachipuka tena. Watu ambao wamekata tamaa kwa ajili ya maisha yao, na watia moyo ya kwamba tuna tumaini lenye baraka, tumaini la kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Na kabla ya kuja kwake amesema Roho wake Mtakatifu atalifufua kanisa, atalichangamsha, litasimama. Je, unakubali kuwa sehemu ya hao ambao watasimama wakichukua, wakienda kuhubiri, wakienda kutangaza? Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkainue vichwa vyenu juu, maana ukombozi wenu umefika. Mimi na imani ya kwamba habari tunazozisikia kila mahali, tunazozisikia kila wakati, tunaziona kwenye mitandao, hivi karibuni zinafikia mwisho wake. Habari mpya inakuja, habari mpya inakuja. Yesu anashuka. Usikatishwe tamaa na taarifa unazoziona katika ulimwengu wa sasa. Usikatishwe tamaa na kuongezeka kwa dhambi. Usikatishwe tamaa na kushuka kwa maadili. Na kupa habari njema, anayesema ni Mungu mwenyewe. Anasema hiyo hali unayoiona haitabaki hivyo. Wewe kazi uliopewa, tabiri kwa imani. Je, uko tayari kuitabiria familia yako? Je, uko tayari kutabiria watoto wako mema? Je, uko tayari kutabiria kizazi chako amani na mafanikio? Je, uko tayari kulitabiria kanisa lako amani? Mchana wa leo nina wito kwa kila mmoja hapa ambaye ana imani katika Yesu Kristo, anayejua kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, alishinda mauti. Kama alishinda mauti, hakuna ugonjwa usiopona kwa Yesu Kristo. Haleluya!
Hakuna hali ya kukatisha tamaa kwenye dunia hii ambayo Yesu haiwezi. Unajua, hakuna mdhambi aliyezidi, ambaye ni mchafu, ambaye ni mkatili, ambaye ni mbaya, ambaye atashindikana kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wako wameenda mbali kiasi gani? Vijana wako wameenda mbali kiasi gani? Wako mjini hawaendi kanisani, wako kijijini wanadhurura tu, wanavuta bangi, wamekuwa walevi na kutia moyo. Yesu anasema anazo nguvu za kubadilisha mifupa mikavu isimame. Kama unatazama familia yako, unamwangalia mume wako ama unaangalia mke wako, huoni matumaini na kutia moyo, nenda ukatabiri tena kwa imani. Kama ni ndoa inakaribia kuvunjika na unaona huyu asikii, haelewi, nenda kwa imani tena ukafanye suluhisho. Kama kuna ndoa ambayo mmepambana, isuluhisho imeshindikana, wazee wamekwenda imeshindikana, wazee wa kanisa wameenda imeshindikana, wachungaji wameenda imeshindikana, na kuambia Yesu anakuja kufufua yaliyokufa. Nenda ukatabiri kwa imani. Umetafuta kazi miaka hupati, umejitolea mpaka imeshindikana, na kutia moyo, nenda ukatoe unabii tena kwa imani. Mchana wa leo, uchumba wako ambao umeharibika, unaona kama vile sasa mambo yameharibika, unaona kama vile utabaki single maisha yote, maisha yako unaona kama yamesambaratika hivi, na kutia moyo, nenda ukatabirie maisha yako kwa imani sasa, maana Bwana anasema atauvuta mfupa, ataunganisha na mfupa mwingine, alafu uhai utaonekana. Kama ni tumaini lako na unashangilia, unainua kichwa chako juu, unaacha kutazama haya ulimwengu yanayokatisha tamaa, unaacha kuiangalia, unamtazama Yesu, unamsikiliza, na kwa imani unaenda kutoa unabii. Simama mahali ulipo tunapokwenda kuomba. Nimwombe Pastor Kihoko, Pastor Meshaki Kihoko apite hapa mbele amalizie wito huu na kutupatia ombi, ili ya kwamba yale yanaonekana yamekufa katika maisha yetu, yale yanaonekana kama yamelaaniwa, hayana matumaini, yale yanaonekana kwamba basi rekodi imefungwa, jeneza limefungwa, kaburi limefunikwa, unabii ukafanye kazi, Roho wa Mungu akafanye kazi, likasimame jeshi katika bonde, maana Mungu ni Mungu. Karibu Pastor.
Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wanaye dhambi ilitiawa
Unaweza ukapata nafasi ukasogea hapa tunapoendelea kuimba wimbo huo. Kama uko hapa na ni hitaji lako kubatizwa, tafadhali njoo sasa, tuko tayari kukupokea. Sina kitu chema kudai neema, njoo sasa. Sina kitu, njoo kama uko hapo, njoo. Je, yuko mtu mahali fulani? Njoo hapa, wachungaji wakupokee. Nitakuwa. Njoo hapa kama uko mahali, tembea uje hapa. Jana tuliita watu hapa tukaombea kwa ajili ya kuweka maagano na wakakiri kwamba Wanahitaji Mungu awatendee mambo makubwa katika maisha yao. Na niliwaita hapa kwa makusudi kabisa, kwa sababu pia niliwaambia siri ambayo Mungu anataka wafanyie katika maisha yao ni kumpa Mungu. Na ninapotazama mkutano huu, ninatamani tena niwaite waje hapa wale watu kama wako hapa. Nataka niwaombee tena leo wakati tunamaliza hotuba hii mchana wa leo. Wale ambao wanamwambia Mungu, kwa sababu tumeamua na tunataka tuwe uwekeze kwetu na tumekubali kuwa mfereji, kuwa baraka kwa dunia, nataka waje hapa tena. Huyo anayebatizwa, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana rafiki yangu. Njoni, na wale mliobatizwa njoni hapa, na wale wengine sogeni hapa, na hata kama unaongezeka leo njoo. Yesu anasema njoni tu, hata kama mtakuwa wote, hata kama wewe jana hukufanya maamuzi, lakini leo unasema nimeenda nimetafakari, ninataka Mungu anitendee jambo. Njoni tu, sogeni tu. Njoni tu, ongezeka tu, njoo tu, ongezekeni tu, njoni tu, njoni tu. Hata kama wewe jana hujaja, njoo tu hata leo. Bwana nime, njoni tu, njoni tu. Kama uko mahali fulani njoo, wala usisite, njoo hapa. Waweza takasa mioyo michafu, alilipa bei. Njoo mama, kama unakuja, njoo tu. Dhambi ilitia aliondoa. Sasa fumba macho yako tu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe unayejishughulisha sana na mambo yetu, mchana wa leo kuna mambo yamekufa katika maisha yetu, na si ajabu umeyaleta haya makambi ili hayo mambo yafufuke tena. Kuna mtu hapa uchumi wake umekufa kabisa, lakini kwa sababu ya haya makambi unataka ufufue tena. Kuna mtu ambaye ndoa imezama, imekufa, wanaishi tu kwa matumaini, veta kaiyavana, lakini hali yao ni ngumu kwa kweli, na wao wanatamani hiyo ndoa uifufue mchana wa leo. Huu mkutano mkubwa namna hii tumesikia ukituita, tumesikia sauti yako ikizungumza kupitia mkurugenzi wa vijana Mchungaji Wazoel. Tumesikia ukinena nasi ya kwamba inawezekana kuamka tena, inawezekana kutembea imara tena, inawezekana kutengeneza maisha mapya yatakayoleta utukufu mbele zako tena. Na hata hivyo umetukanya kabisa, asitokee mama yeyote, baba, kijana atakayekata tamaa, kwa sababu Mungu unayeweza kuitabiria mifupa iliyoonekana kwamba haiwezi, lakini kwa imani wewe unaitabiria na inakuwa hai, inakuwa mtu. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, Mungu unayetenda mambo yasiyowezekana, Mungu unayekuja pale ambapo sisi tumeshindwa, wewe unakuja kutupatia ushindi. Mungu wa mbinguni, mchana wa leo katika mikutano hii makini ya makambi, huu mkutano tumekuja kila mmoja, kila mmoja anazungumza nawe ndani ya moyo wake. Ninaomba sikia kile kila mtu anachokuambia mchana wa leo. Ninaomba jibu maombi ya kila mmoja anayezungumza nawe katika moyo wake mchana wa leo. Asante Yesu, kwa sababu wewe Unatutendea mambo makubwa sasa. Kuna mtu imani yake imeshuka, muongezee tena imani. Kuna mtu mambo yake hayaendi vizuri tena, unayafufua tena katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, lakini kupitia mikutano na hotuba hizi unampatia matumaini ya kusonga mbele tena katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa sababu tumekuja kwako na si kwa mwanadamu, wewe unasema kila ajaye kwako hutamtupa kamwe. Hili ndilo tumaini letu ya kwamba tumekuja kwako Mungu unayeumba, Mungu unayeumba mambo mapya ndani yetu, Mungu unayetengeneza historia mpya ndani yetu, Mungu unayebadilisha mambo, Mungu unayebadilisha ukurasa. Hata kama kuna mtu alikuwa amechafuka, jamii ilimuona amechafuka, kanisa lilimuona kama mtu aliyefeli, lakini wewe ni Mungu unayeumba upya, unayebadilisha ukurasa na kutengeneza historia mpya na maisha mapya kwa mtu fulani. Baba wa mbinguni, asante hata kwa hawa ambao wamekuja hapa mbele. Jana niliwaita na leo tena nimewaita katika mkutano huu. Baba wa mbinguni, kwa sababu wamekubali kuwa mfereji, ninaomba pitisha maji ya baraka kwao sasa. Ninaomba ruhusu mipango yao inyooke sasa. Na kwa sababu tulikubaliana kwamba kanuni ni ile ile, nao wameamua kwamba wako tayari kujitoa kwa kazi yako Baba, ninaomba ruhusu baraka zipite katika maisha yao. Na hao watoto wako ambao wamekuja hapa wanahitaji kubatizwa, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Tunapowapeleka kwenye kisima cha ubatizo, iwe ni ushahidi tu, lakini Roho wako na majina yao yaandikwe upya katika vitabu vya uzima wa milele. Huu mkutano na uacha mikononi mwako. Tunapokwenda kwenye mapumziko, inaomba Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi. Tupatie amani kutoka mbinguni. Neema yako inatutosha. Ndivyo tunavyoomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu, na kila anayeamini pamoja nami aseme amen.